Unatazama HGCTV, upatanisho wa imani. Unatazama HGCTV, upatanisho wa imani.
Namshukuru Mungu, namshukuru Baba kwa kukuwezesha kuiona siku hii. Leo umepata mafuta ya kiwango kingine, leo umepata mafuta ya kiwango kingine. Hongera mama, hongera mamie, hongera mama, hongera mamie. Leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti. Hubiri neno la Mungu bila kupingwa, wacha kutie nguvu, ueneze neno lake, wacha kupiganie, maana anaweza yote, wacha kupiganie, maana anaweza yote. Hongera mamie, leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti. Askofu usiogope, nasema usiogope, wacha neno la Mungu liwe taa ya miguu yako. Mungu akupiganie popote uendapo, Mungu akupiganie popote uendapo. Hongera mama, hongera hongera mamie, leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti.
Wapi shangwe na vigelegele kama unabarikiwa?
Kipawa ulichopewa na Mungu, hii ni baraka kutoka kwake Mungu. Wewe ni shujaa, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti. Askofu songa mbele, wewe ni shujaa. Mama yetu songa mbele, wewe ni shujaa. Adui wasikutishe, wewe ni shujaa. Adui wasikutishe, wewe ni shujaa. Yesu yuko nawe, wewe ni shujaa. Baba yuko nawe, wewe ni shujaa. Bishop Lea songa mbele, wewe ni shujaa. Mulwa songa mbele, wewe ni shujaa. Tunasema wewe ni shujaa. Nairobi wanasema wewe ni shujaa. Nairobi wanasema wewe ni shujaa. Kanisa wanasema wewe ni shujaa. Kinara, wewe ni shujaa. Melania Muthenya waku, wewe ni shujaa. Kila mũndũ ena moyo, wewe ni shujaa. Mũthele bila unachapo, wewe ni shujaa. Tunenge wathi, wewe ni shujaa. Producer Sugi Ndaya, wewe ni shujaa.
Shangwe na vigelegele.
Bishop Lea Mulwa, nĩnaũkethya mũno mami. Ngai akũathime na kuongelela mauta maingĩ.
Ongeza mauta maingĩ we.
Heavens Glory Kilima.
Ninamukethya inyw'onthe. Heavens Glory kuya Pipeline, eh? Ninamukethya. Wapi kule Apostle Emmanuel, eh? Pastor Wangari.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Wapi kule Eunice Mwende? Minũkĩlasya maũndũ we. Yes.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Wapi kule Lawrence Baraza? Baba yetu, nimekusalimia sana. Mungu akubariki sana baba. Yes.
Wapi, wapi sasa tukanyange sasa. Haya, hapo, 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 hapo. Wapi shangwe na vigelegele?
Hongera mamie, leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti.
Wapi shangwe na vigelegele kama unabarikiwa?
Kipawa ulichopewa na Mungu, hii ni baraka kutoka kwake Mungu. Wewe ni shujaa na Mungu amekuita. Wewe ni shujaa na Mungu amekuita. Hongera mama, hongera mamie, hongera mama, hongera mamie. Leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti. Askofu songa mbele, wewe ni shujaa. Mama yetu songa mbele, wewe ni shujaa. Adui usikutishe, wewe ni shujaa. Adui usikutishe, wewe ni shujaa. Yesu yuko nawe, wewe ni shujaa. Baba yuko nawe, wewe ni shujaa. Bishop Lea songa mbele, wewe ni shujaa. Mulwa songa mbele, wewe ni shujaa. Tunasema wewe ni shujaa. Nairobi wanasema wewe ni shujaa. Story wanasema wewe ni shujaa. Kanisa wanasema wewe ni shujaa. Wote tuna raha, wewe ni shujaa. Melania mwena waku, wewe ni shujaa. Kila mũndũ ena mũyo, wewe ni shujaa. Mũthele pilau na chapo, wewe ni shujaa. Tunenge wathi, wewe ni shujaa. Producer Sugi Ndaya, wewe ni shujaa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bishop Lea Mulwa, nĩnaũkethya mũno mami. Ngai nakũathime na aikwongelela mauta maingĩ.
Asante.
Evans Glory Kilimambogo. Nĩnamũkethya nyonthe. Evans Glory kuya Pipeline, eh? Nĩnamũkethya. Wapi kule Apostle Emmanuel, eh? Pastor Wangari.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Wapi kule Eunice Mwende? Minũkĩlasya maũndũ we. Yes.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Wapi kule Lawrence Baraza? Baba yetu, nimekusalimia sana. Mungu akubariki sana baba. Yes.
Wapi, wapi sasa tukanyange sasa. Haya, hapo, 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 hapo.
Emmanuel, Pastor Wangari. Wapi kule Eunice Mwende? Minũkĩlasya maũndũ we. Yes.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Wapi kule Lawrence Baraza? Baba yetu, nimekusalimia sana. Mungu akubariki sana baba. Yes.
Wapi, wapi sasa tukanyange sasa. Haya, hapo, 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 hapo. Wapi shangwe na vigelegele?
Kipawa ulichopewa na Mungu, hii ni baraka kutoka kwake Mungu. Wewe ni shujaa na Mungu amekuita. Wewe ni shujaa na Mungu amekuita. Hongera mama, hongera mamie, hongera mama, hongera mamie. Leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti. Askofu songa mbele, wewe ni shujaa. Mama yetu songa mbele, wewe ni shujaa. Wewe usikutishe, wewe ni shujaa. Wewe usikutishe, wewe ni shujaa. Yesu yuko nawe, wewe ni shujaa. Baba yuko nawe, wewe ni shujaa. Bishop Lea songa mbele, wewe ni shujaa. Mungu songa mbele, wewe ni shujaa. Mungu tunasema, wewe ni shujaa. Nairobi wanasema, wewe ni shujaa. Nairobi wanasema, wewe ni shujaa.
You so much kwa sababu ya kufika. Mungu awabariki na awatende mema walio ndani ya mitambo. Tunasema ya kwamba ni ya baraka sana kwa sababu ya kufika. May God bless you so much. Leo tuko na jamaa ambaye ako na story moto moto sana, eh? Story yake ni moto by the way. So naamini ya kwamba utaweza kubarikiwa tu as you listen for this story. Na naamini ya kwamba Mungu ataweza kutenda. Asante sana kwa wale ambao wamefika. Hakikisha ya kwamba umeshare the broadcast. Naamini ya kwamba Mungu ataweza kukutenda wema na ataweza kukubariki. Na naamini ya kwamba Mungu ataweza kutenda mema. Naamini ya kwamba unanisikia vizuri na unanipata vizuri. Just share the broadcast tafadhali. Na naamini ya kwamba Mungu ataweza kukutenda wema kabisa. Atatenda wema. Nataka tuombe ili kisha baadaye nitakuwa namwalika hapa ili aweze kuendelea na kusema nasi, na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka. Baba, katika jina la Yesu, ninalitukuza jina lako na kusema ni asante kwa wema wako na fadhili zako Bwana. Asante Yesu kwa sababu ya show hii Bwana. Yesu wa majeshi, ukaweze kuonekana na ukaweze kutawala katika kila jambo, nakuheshimu na nakupa sifa kwa sababu Kristo Mfalme, kuna neema mpya na kibali kipya ambao utaenda kutenda siku ya leo. Baba, tuonekanie, tushindanie chini ya uwezo na nguvu zako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Utukuke na uinuliwe Bwana. Asante kwa sababu neema hii itaenda kuonekana na kibali chako itaenda kuonekana babangu. Tunapoenda kushare story yetu, Mfalme, wacha tukaelimishe mtu na mtu Bwana, mmoja akapate nguvu kwa utukufu wa jina lako. Tukiona ya kwamba tumetamatisha Bwana, tukiwa mikononi mwako, hatutasahau kuinua jina lako na kusema ni asante. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Natoka break kidogo, tutapata intro kidogo, then I'm coming back. Naamini ya kwamba Mungu ataweza kutenda. God bless you. God bless you.
Tazama HGC TV, upatanisho wa imani.
Namshukuru Mungu, namshukuru Baba kwa kukuwezesha kuiona siku hii. Leo umepata mafuta ya kiwango kingine, leo umepata mafuta ya kiwango kingine. Hongera mama, hongera mamie, hongera mama, hongera mamie. Leo umekuwa bishop, twakupa heko. Leo umekuwa bishop, twakupa saluti.
Karibuni tena, God bless you so much kwa sababu ya kufika. Mungu awabariki na awatende mema. We have a very champion, champion guy ambaye is my friend. So nataka tuweze kuingia, atuweze kutuambia story yetu. Sijui amekuja na Uber ama amekuja, huyu jamaa ako smart bwana. Hii kitu bwana, unajua inafungangwa na madaktari kama akina Joseph Kisilu. Najua sasa hao watu ndio wanajifukanga. Si mimi nimeng'oa, ni mtu mwingine alikuwa anapita. So naamini ya kwamba itakuwa ya baraka, naamini itakuwa ya ushindi kabisa. Kijana, kijana Laban.
Yes. Yes.
How are you, my brother?
I'm fine.
Umefika?
Nimefika.
Umewasili?
Kabisa.
Karibu sana. God bless you so much kwa sababu ya kufika.
Asante.
Na uko mahali ambapo panapofaa.
Amen.
So nataka uangalie kamera. Uangalie kamera tena usalimie hao watu na uambie unatoka wapi na unaishi wapi. Na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka.
Asante.
Yes, karibu.
Okay, habari zenu wanaonitazama. Majina yangu naitwa Laban. Nimetoka Makueni. Place inaitwa Nziu na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amina.
Amenijalia neema.
Sasa huyu jamani ule kakuku kalikuwa kanatembea huko kwa mitandao. Unajua nilikuita, unajua niliitana na nikasema ya kwamba mimi sitakwambia kama nitakuja kukuuliza hiyo story nini. Mpaka niliona ulifanya mazishi ya kaswi. Kaswi kanaitwa kifaranga.
Eh, kifaranga.
Eh, bwana. Tutafika huko utaniambia ni Illuminati uliingia ama brother ama.
Hapana.
Bwana, watu walisema uliingia, kuna mahali uliingia bwana. Utatuelezea hiyo story baadaye.
Hiyo story ili trend sana.
Na naamini ya So naamini ya kwamba tutaendelea vizuri. You have a very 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 story, na najua ya kwamba kuna mtu ambaye ataelimika ajue hizi vitu zinakuanga.
Yes.
Na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka. Then Laban, nataka unielezee uliokoka lini na uliokoka kwa nini?
Yes.
Ama ulijipata, uliamka ukajipata wewe umeokoka? Ehe.
Sasa tangu nikiwa mtoto mdogo sana nilipata wazazi wangu walikuwa wameokoka. Sana sana my mom alikuwa ameokoka na walikuwa wanaenda kanisa la ABC. Alafu hapo nikakuwa naenda Sunday school, nikalelewa hapo kanisani, nikajulia misingi hapo ya kiungu. Lakini ikawa tu ni ule wokovu ambao nilizaliwa nao tangu nikiwa mtoto mdogo, nikibebwa kupelekwa kanisani kama Sunday school nikiwa mdogo. Lakini nikakuja kugundua ya kwamba hiyo si wokovu, nahitajika pia niweze kuokoka ile ya kweli sasa, ndio nijisikia kwamba nimeokoka. Nikaamua
So bado ulikuwa umeokoka lakini si ile wokovu thabiti. So kuna hiyo wokovu. Hebu unajua kuna mtu hapa hajajua wokovu hiyo thabiti. Hebu tuelezee kiundani tujue hii wokovu thabiti ni gani na ile mtu ambaye anafaa kuwa ni ulikuwa aje?
Yaani before nifikirie kuokoka, nilikuwa na ile wokovu ambao niliokoshwa na mama yangu nikiwa seme, sijui niseme kuokoshwa ama niseme
Nimeelewa, ndio hiyo unapata mama yako ameokoka then wewe unaamuka na hiyo wokovu.
Nimeokoka Alafu akawa Kuna mandugu zangu wale wakubwa walikuwa wanaenda kanisani. Sasa ikawa juu mimi nimekuwa mtoto anaweza elewa kanisa ni nini, Sunday school. Wakaanza kunibeba kwenda kanisa. Sasa hiyo wokovu nikawa nayo. Unajua bado sijaokoka. Ni ile tu ile wokovu ya mtoto. Ile kwenda kanisani. Lakini nikakuja kugundua ya kwamba kuna wokovu ambao mtu anahitaji. Ambayo unafaa uombewe na uamue. Kuna ule uamuzi. Niliokoka mwaka wa 2014.
2014.
2014. Ndio niliweza kuombewa wokovu na nikaamua kuokoka.
Hey, kumbe wewe ni mzee kwa wokovu bwana. Nilikuwa nakujua. Okay. So uliokoka 20 to 2014.
2014.
Sasa hapo ndio ulipata kujua ya kwamba sasa wokovu ule thabiti.
Hapo ndio niliokoka sasa na nikaombewa.
Wow. Sasa after kuokoka ni challenge gani ambao ulipata after umeokoka? Na maana kuna wale ambao wanapatanga challenges, kuna wale hawapati, kuna wale wanajipata wako na changamoto mingi sana. Ni changamoto gani ambao ulipata wakati uliokoka?
Kitu ya kwanza, si kuombewa wokovu kwa kanisa yenye nilikuwa nimelelewa. Nilitoka kwa kanisa yenye nilifundishwa misingi, nikaenda kwa kanisa ingine, nikaenda kuombewa wokovu. Sasa ikawa maanake familia yetu hapo kijiji, tuseme tu kijiji tu hapo karibu, familia walikuwa wanaenda ABC, kanisa la ABC. Nikawa kuna kitu ilikuwa kinanisumbua sana. Nilikuwa na roho ya uimbaji. Nataka kujua keyboard, kucheza keyboard. Nilikuwa nataka kujua kufuata beat, manake si unaelewa tu mtu akiwa na uimbaji, Ile msukumo.
Yeah, naelewa, naelewa.
Nikaamua kutoka kwa hiyo kanisa, nikaenda kwa kanisa ingine inaitwa CRV. Kwa pastor alikuwa anaitwa Pastor Benjamin Mwanzia.
Okay.
Yeye ndo aliniombea wokovu. Alafu kuna rafiki yangu anaitwa Samuel. Samuel Kamu, ambaye sasa anaitwa Sam 254.
Okay.
Yeye ndo nilikuwa natamani sana kupiga keyboard kama yeye. Manake nilikuwa naona venye alikuwa anacheza keyboard, kawa ananivutia hiyo uchezaji wake. Sasa nikaamua kumfuata kwa kanisa lenye alikuwa anaabudu. In fact, Sam ndio alinipa hiyo fikira ya kutoka kwa kanisa yenye nilikuwa naenda, niende kwa kanisa ingine yenye iko na freedom. Yeah.
Wow. Sasa naona mtu ambaye anaangalia hapa anaitwa DJ Cam, eh? Unamjua?
Ndio huyo sasa mwenye alinifanya niokoke.
Kumbe ma DJ wanafanyanga watu wanaokoka.
Ndio alinivutia sana nikaenda kwa kanisa.
Ai, DJ Cam, nimekuvulia kofia mazee. God bless you so much. Daniel Karanja anasema atuelezee ukweli aliokoka aje na ni nini ilimfanya aokoke. Samuel Sam Kambu anasema, "Say hi to this man of God." Amekwambia hi. Daniel Karanja bado anasema mũkethie mũno. Judy Fay anasema hello. Kuna huyu anaitwa Nelson Ramaz leo anasema leo kunakaa kumoto. Asanteni sana, God bless you so much kwa sababu ya kufika. Kumbukeni huyu jamaa ako na story yake, by the way. Story yake ambayo anaiweka pale painting, nataka kuisikiza kwa makini, eh? Bwana, kakuku kanazaliwa kakiwa na miguu nne, wewe uliwahi sikia wapi? Alafu kanafanyiwa mazishi. Mimi kwanza nataka kujua kwa nini ilifanyiwa mazishi. Then, ai, sawa sawa, naamini ya kwamba, hebu jibu huyu Daniel Karanja, uliokoka kwa sababu ya nini? Ni nini ambayo kilikuinfluence ukapata ya kwamba umeokoka?
Sasa kitu ya
Ama ni nini ambayo ilikusukuma?
Kitu ya kwanza, mahali nilizaliwa, tuseme tu upande wa baba, hawako wanajua mambo ya Mungu. In fact, my babangu alikuwa mganga. Alikuwa mganga. Na
Baba yako alikuwa mganga?
Yeye alikuwa mganga.
Kila cha kuna kititi huu, itawa kititi kana cha
ikuu, ikuu, brr.
Na uko sure hakukuachia?
Ndio maana nataka kuelezea. Ndio maana nataka kuelezea sasa.
Okay, okay. Aha.
Imenishtua lakini ni sawa. Mbona hujaniambia kitu kama hiyo? Okay, sawa.
Kuna neno huwa naichukia sana kabisa. Nikisikia watu wakisema about like father, like son.
Son.
Hiyo nikisikia huwa si entertain.
Oh, kwa sababu unajua.
Najua. Manake kama babangu alikuwa mganga, inamaanisha kwamba siku moja nitakuwa Nitakuwa mganga.
mganga. Very true.
Hiyo huwa sipendi kabisa. Hata nimeandika song hiyo word. Na nitarecord. Like father, like son, hapana. Like son, like himself. Maanake siwezi kubali ni Like son, like himself.
So hiyo ni yako, hiyo ni msemo yako peke yako.
Hiyo ni msemo yangu peke yangu.
Na mimi Najuanga like son, like mother.
Wengine wanasemanga like.
Mimi upande wangu, okay, anyway. Kila mtu na msemo wake.
Sasa mi niliamua siwezi kaa kama baba yangu. Maanake hiyo roho ya kiuganga huwa naikemea. Na hiyo ndio moja ilinifanya niokoke. Ya, maanake unajua mahali kuna hiyo roho ya uganga hakuna amani. Hata ndio ilifanya mama yangu pia akose ile amani. Na ndio maana hata wakati umenitumia fare hapo, umenitumia hapo ikakuja aje?
Imekuja mwana nani?
Mwana wa ng'ombe. Mwana wa ng'ombe. Sasa ndio maana hiyo kitu ilikuwa ilisababisha hiyo roho ya kiuganga ambayo haikuwa inatupea amani. That's why niliamua kuokoka, nipigane na hayo madhabahu ambayo nilizaliwa, madhabahu ya baba yangu, ndio at least tutengeneze maisha ambayo tunamjua, tukiwa tunamjua Mungu.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna mtu hapa anaitwa Fei. Faith Daniel anasema, "Oh, kumbe." Okay, this is our chairman, by the way, of this TV.
Yeah.
Sasa huyu ndio mtu alikuwa, we Daniel Karanja, si uite chair lady hapa akuje bwana asikize hii story, ni moto. Jude Fei anasema, "Pia mimi nataka kujua kuhusu hiyo story ya kuku. Juu nilimuulizia hakunijibu, alinificha." Leo anatupatia kinagaubaga, inaitwa kinagaubaga, lazima leo tujue.
Yeah.
Lazima leo tujue undani, lazima tujue ni kwa nini. Tuitane kabisa.
Ndio maana niko hapa nielezee.
Tushare kabisa, watu wakuje. Hata mimi sijaisikia kifaranga inawekwa mazishi bwana. Inaonekana hiyo kifaranga alikuwa anaipenda sana. So tujaribu kushare na kuitana sana ili tujue ni aje. So nataka kujua uimbaji ulikuja namna gani?
Sasa
nilianza. Ni kwa njia gani sasa uligundua ya kwamba sasa unaweza enda studio na uimbe?
Nikiwa class 6.
Class 6.
Nilikuwa naandika nyimbo, nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa na lead devotions kama ni kama parade hivi, tukiwa devotion pia nilikuwa naongoza. Nilikuwa naongoza. Sasa ikafikia wakati 2013, bado nilikuwa primary, sitaki kujua nilikuwa class ngapi. Nilikuwa primary. Nikaandika wimbo ambao ulikuwa unasema, "Wĩa waku Satani nĩ mũthelu. Enda ũkathyũmũe."
Hebu imba kidogo.
Wĩa waku Satani nĩ mũthelu, na iw'o ngwasya Satani thi ũkathyũmũe. Hiyo ingine nilisahau. Nilikuwa naimba hiyo. Nilikuwa naimba hiyo. Niliandika
hiyo song yote. Na hiyo kaimba ni unique, si ukarudie? Baadhi hakuna mtu aliimbanga shetani athi athũmũe.
Kazi ya mtu ikiisha, si anafaa tu kupumzika.
Kabisa, Kweli.
kuna retirement. Sasa nikiwa shule, nikawa naandika nyimbo tu, lakini sikuwa namalizia. Naweza letewa like stanza mbili, naandika chorus, naachia hapo. Kesho yake naenda next page, naandika ingine, naachia hapo. Nilikuwa napenda sana kuandika nyimbo. Nilikuwa napenda sana kuandika nyimbo. Na nikaandika nyimbo mingi. Sasa nilipofika secondary, nilikuwa form 1. Mahali mamangu alikuwa anafanya biashara hapo, nikatoka shule nikakuja. Nikamwambia anisupport, nikarecord. Akaniambia mtu huanza kitu chenye anaweza malizia. Sasa unaona hapo nilikuwa na imani ya kwamba naweza kuwa mwimbaji. Na ye bado ako na zile stress, anatutafutia fees. Alafu ikawa kuna jamaa fulani tulikuwa tunasoma naye anaitwa Julius. Julius Nzioka.
Nzioki, sijui ni Nzioka ama ni Nzioki, alikuwa ameimba song ya Kunguru. Alikuwa ametoa song. Sasa nikawa natamani sana kutoa wimbo kama yeye. Tukitoka shule tunatoka pamoja, kanisa tunaenda pamoja, ametoa nyimbo, natamani kuimba, lakini hatuna ile uwezo. Mamangu hana uwezo wa kunisupport nikarecord. Bado anatulipia school fees. Na sina uwezo pia, unaelewa, niko shule, siwezi toka hapo nikafanya kibarua. Nikaamua tu kunini, mwanzo kunyamaza na nitulie mwanzo nimalize masomo. Lakini ikafika mahali nikaamua kwenda kujitafutia, nirecord nyimbo. Nikaenda Mombasa. Bado niko shule. Mwanzo nikaweka, nikapause kiasi. Nikaenda Mombasa kutafuta pesa.
Karibu sana Terry.
Mshahara yangu ya kwanza nilienda studio nikarecord song ambayo ilikuwa inasema, "Kama Elijah Bwana unikumbuke." Lakini niliporecord hiyo sikuichukua. Mwanzo nikanini, nikakusanya pesa, nikaenda studio tena. Nikarecord ingine inaitwa Kavala Kuokoka. Afadhali Wokovu, na ikapotea. Nimerecord song, mshahara yangu ya kwanza, na zimepotea zote. Nikaekewa wimbo kwa simu yenye nilikuwa nayo, simu ikapotea. Nikaekewa kwa master CD mbili. Kutoka Mombasa kufika nyumbani, nikakuwa na ile nataka wajue nimeanza kuimba. Nikachukua CD moja nikapeleka kwa my uncle, awe anasikiza. Ile ingine nikapeana kwa macousin zangu hapo, wawe wanasikiza. Na zile CD zikaacha kusoma kwa DVD. Kumbuka simu imepotea. CD zimeacha kusoma kwa DVD.
Kai.
Kurudi kwa producer ambao nilikuwa nimerecord. Kuna ka studio kanaitwa Bigfoot Production pale Uwanja wa Mbuzi ukiwa hapo Karama Kongowea. Nikarudi tena huko kumuuliza kama bado ile song iko. Kaniambia hard disk ilichomeka. Na aliambiwa haiwezi tengenezeka. Sasa nikakuwa sina wimbo. Kapotea hivyo.
Kai.
Sasa
Na sasa zile nini kama zilikuwa zinakuzuia. Zile Madhabahu.
yale madhabahu tu. Yale madhabahu.
Umeona kuna madhabahu inazuia mtu. Usipoamka na kujua kwamba ni aje, unazuiliwa. By the way, unajua sasa hatujaona wimbo yako, hatujasikia wimbo yako. Nataka tucheze wimbo gani?
Tucheze yenye nilitoa juzi inaitwa Msalabani.
Wacha tusikie hiyo wimbo ya Msalabani, na naamini ya kwamba usiende tafadhali. Sasa hapo ndipo tunarudi sasa tukuje kusikia ile story ya kuku, maana hiyo story ni kali. Sijui nitatoa kitambaa wapi. Kwanza nichukue kitambaa. Hiyo story ni kali. Nimwambia usinielezee hata kidogo, nataka tusikie na watu, tuende na watu hapo tusikie wote vile wanasema. Anaamini ya kwamba itakuwa ya baraka. So, usiondoke, tunakuja after kusikia wimbo wake, tusikie vile anaimba, itakuwa ya baraka. Kisha akimaliza kuimba atatuimbia live.
Yeah.
Tusikie kama sauti ni yake. Thank you. God bless you.
Kuna nguvu pale msalabani. Wapendwa wa Mungu, tuamini kana kwamba Yesu anaweza. Nguvu za msalaba zikatutoshe. Haleluya. Nguvu, nguvu.
Kuna nguvu pale msalabani.
Kuna nguvu pale Kuna nguvu pale.
ya mwana kondoo.
Kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Nguvu ya mwana-kondoo.
ya mwana-kondoo. nguvu pale ya mwana-kondoo. Nguvu pale
Kuna nguvu, nguvu, nguvu
ya mwana-kondoo.
Wapendwa, sina budi kumwabudu huyu Yesu. Mahali amenitoa mimi ndio tu najua. Damu yake ilipomwagika msalabani, jamani, niliokoka. Nikiangalia mahali nimetoka ni kwa nguvu zake. Jamani, huyu Yesu sina budi kumwabudu yeye. Alipomwaga damu yake nilipokea uzima. Jamani, huyu Yesu sina budi kumwabudu yeye. Alipomwaga damu yake nilipokea uzima. Nasema
kuna nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo.
kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Nguvu ya mwana-kondoo.
nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo. Nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo. Nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu Nikiwa shuleni mwalimu alinifundisha kuhusu methali moja, akaniambia ya kwamba fuata nyuki ule asali. Na mimi leo kama mtoto wa Mungu ninaongeza ya kwamba fuata Yesu upate kila kitu. Kwa Yesu kuna uzima wa milele. Haleluya. Hey. Fuata nyuki yule asali, wahenga walinena, kama yule mama nitamfuata nishike pindo lake. Fuata nyuki yule asali, wahenga walinena, kama yule mama nitamfuata nishike pindo lake.
Kuna nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo.
Kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Nguvu ya mwana-kondoo.
Nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo. Nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo. Nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu Haba na haba hujaza kibaba. Maombi yako yanaweza yakakubadilisha. Maombi yako yanaweza yakakutengeneza. Maombi yako yanaweza yakakuondolea shida, tabu zote ulizo nazo. Kwa hivyo zidi kuomba tu, tuimbe pamoja. Haba na haba hujaza kibaba, zidi kuomba tu. Ipo siku utayaona maombi yako yakifanya kazi. Haba na haba hujaza kibaba, zidi kuomba tu. Ipo siku utayaona maombi yako yakifanya kazi.
Kuna nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo.
Kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, Kuna nguvu pale ya nguvu ya mwana kondoo.
Nguvu pale msalabani ya mwana-kondoo. Nguvu
Kuna nguvu, nguvu, nguvu
ya mwana kondoo.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Maandiko ya Mungu yananena. Ndugu yangu, amini tu kana kwamba mwisho wako utakuwa mwisho wa baraka, utakuwa mwisho wa kuinuliwa, utakuwa mwisho wa kung'aa. Haleluya. Yeah. Heri mwisho wa jambo, maandiko ya Mungu yananena. Dada, ndugu, usife moyo, mwisho wako utang'aa. Heri mwisho wa jambo, maandiko ya Mungu yananena. Dada, ndugu, usife moyo, mwisho wako utang'aa.
Kuna nguvu pale
Kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale nguvu ya mwana kondoo.
ya mwana kondoo. Kuna nguvu pale ya mwana kondoo. Kuna nguvu pale ya mwana Nguvu pale
Kuna nguvu, nguvu, nguvu nguvu, nguvu.
ya Kuna nguvu pale
Kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale Kuna nguvu pale, kuna nguvu pale nguvu ya mwana kondoo.
ya mwana kondoo. Nguvu pale ya mwana kondoo. Nguvu pale ya mwana Nguvu pale
Kuna nguvu, nguvu, nguvu
ya mwana kondoo.
You so much. Naamini ya kwamba mambo ni mazuri pale ulipo. God bless you so much. Naamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa. Asanteni sana kwa wale ambao hawajafika, hawajatoka yani. Mungu awabariki na watende mema. Nafikiria mnatupata vizuri. So tulikuwa tunatafuta jinsi mnaweza tumiwa ile kaswi, oh sorry. Kaswi etawa kifaranga.
Kifaranga.
Tulikuwa tunatafuta jinsi mnaweza tumiwa kale ka, naye hakuniambia mapema tungeorganize vile itakuja kwa kamera. So we will see what to do ili iweze kuwafikia muione. By the way, si uongo, iko na miguu ngapi? Tutaambiwa. Naamini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Nimeona wathi ũsu wĩ sawa, ekase na ndakethukĩĩsye ndeto sya andũ. That's ni Daniel.
Thank you, Daniel.
Anakwambia hiyo wimbo iko sawa sana, our chairman there. Then kuna kitu nimeona Terry ameandika, amesema 23 Dec tunaenda picnic day, dress code yellow. So my team muwe ready for, okay. Information nitawaambia. Okay, by the way, huyu ndio chairlady wetu na ndiye anapangisha mambo ambaye atajua tutaenda wapi. So we are waiting for you utuambie tutaenda. By the way, tutaenda hiyo picnic tunafaa kwenda wapi? So tufanye aje? Tunachukua t-shirt. By the way, tunaweza toa, I think t-shirt tukiwa na 500 500 tunaweza pata t-shirt printed ambayo imeandikwa TV yenyewe. Yenye imeandikwa, tunaweza pata t-shirt printed na tuvae na trouser, na tutatafuta tu trouser, then tutafute hiyo t-shirt yellow. So I don't know how do you see that? Back to our man, Kijana Laban.
Yes, Bwana Paul.
Karibu tena.
Asante.
Tulikuwa tumeuliza, nilikuwa nimekuuliza mambo ya uimbaji. Sasa nataka kujua kwamba wakati uliimba ni challenge gani ambao ulikutana nazo. Uko na nyimbo nzuri by the way, congratulations.
Thank you.
Na usijali, pesa ya video itakuja tu. Ni pole pole. Kwa wewe usikimbie. Nasema ya kwamba kuna mtu alisema ya kwamba haraka haraka haina baraka. Lakini pole pole Ndio mwendo.
ndio mwendo.
So naamini ya kwamba ukikimbia kimbia sana hainanga baraka, lakini ukienda polepole mambo yanakuwa mazuri.
Yeah.
So nataka kujua ya kwamba ni challenge gani wakati uliimba after sasa umetoa wimbo wa kwanza, ni challenge gani ulikumbana nazo, changamoto hizo, changamoto maybe za watu ama watu pale nyumbani?
Changamoto ya kwanza ni hiyo tu nimekuambia, nilitoa nyimbo na zikapotea.
Okay.
Na zikapotea. Na ikabidi nizitoe tena. Nilipozitoa tena ikawa haikutoka vizuri venye nilikuwa natarajia. Nikarudi tena studio, nikarepeat hiyo song. Ikawa bado haijatoka vizuri, haijatoka vizuri. Watu wananiambia kuna studio kubwa, kuna studio mzuri huko Nairobi town, wacha kutoa studio hizi wanaziita local. Sasa nikawa nitoe wimbo kwa hii studio inaitwa local, wanasema ni local, ama nikatoe Nairobi. Kuna kichwa ilikuwa inakuja, si niache gospel, nianze kuimba hizi za kidunia.
Kale kamahubiri ka shetani sasa.
In fact nimeandika nyimbo kadhaa. Nimeandika nyimbo kadhaa. Sasa nikawa ni kama hapa navurutwa, hapa navurutwa, naambiwa kuja pande hii, hapa naambiwa kuja pande hii. Ikawa hata sielewi. Niko na nyimbo tatu sahii za kidunia.
So unaweza sasa, hai, uko na nyimbo za dunia?
Niliandika kitambo. Niliandika kitambo na sina mpango wa kuzitoa sahii.
Laban.
Sina mpango. Sina mpango wa kuzitoa.
Okay.
Lakini nilikuwa niziimbe.
Kwa sababu ya zile challenge ambazo umekumbana nazo.
Nilikuwa niziimbe. Manake naambiwa unapata tu marafiki, mnajificha kanisani, mnajifanya eti nyinyi ni mapastors.
Exactly.
Lazima utukanwe. Lakini bado niko na ile imani na ninaamini kana kwamba Mungu, zile heshima ambazo mtu anafaa kupewa, ipo siku nitapewa. Nikawa tu bado naendelea, naendelea, na nikisikia mahali kuna crusade naenda. Kama sana sana nilikuwa natembea na Apostle Matundu.
Oh.
Matundu ni jirani yangu huko nyumbani.
Okay.
In fact, yeye ndo amenifanya nijue, nimekaa chini yake. Kama kuna events ameenda, ma crusades, nilikuwa naenda na yeye. Ndio at least nijue, nielewe ile kufuata beat. Matundu ndo amenifanya nielewe kufuata beat.
Wow.
Na nikawa nasoma sana mambo ya uimbaji hapo kwake.
Na huyo baba amelea wengi.
Naendelea vizuri.
Hata Karo Mwende, nasikia.
Karo Mwende, ya, nilikuwa na backup, nilikuwa na backup na Karo Mwende sasa kwa Apostle.
Wow. Kwa hivyo mtu ni kawaida tu kupata challenge wakati ameimba.
Ni kawaida, hiyo ni kawaida. Wengine wanakutukana, wengine unawaitisha support, wanakuambia hiyo ni kazi ya hata haiwezi kusaidia, achana nayo. Wengine wanakusupport lakini wanaongea mambo mabaya. Hata hapo nyumbani mahali umezaliwa.
Sasa hapo ndio Ndio nilikuwa nataka kusikia what was the response wakati uliimba.
Si wote wanaweza. Unapata tu kama majirani walikuwa wanaongea tu, lakini si wote. Na uzuri wangu mi si kupenda eti niende niwaambie nimesikia hivi na hivi na hivi. Wengine wanaanza kusema nilianza uimbaji nikiwa sijasoma, nitatokelezea wapi? Na ni story. Wanaongea tu. Lakini nikasema ya kwamba uimbaji ama kipawa chenye umepewa na Mungu na masomo ziko na utofauti mingi sana ama kubwa sana.
Kuna mtu Anakuambia hapo, salimia Matundu sana ukirudi.
Sawa, nitamsalimia, nitamsalimia.
Ni msichana wangu anakuanga hapa Thika.
Nitamsalimia sana.
Anaitwa Faith. But anajitanga wa Prince hapa.
Wengine wanasema nimeanza kuimbaji, sijasoma, nitatokezea wapi? Na mimi nikaamua tu, mahali wengine wanatokezeanga, hata kama hawajasoma, nitatokezea hapo tu. Na bado naona tu Mungu anaendelea kunineemesha, nazidi kutokelezea.
Na utatokelezea na utaenda.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana Mungu wetu ni mwaminifu na hananga kipendeleo.
So long as unamtumikia, yeye anasema ya kwamba atatuinua na atatupeleka mbali. Naamini ya kwamba safari ya mbali huanza na step moja, ya step.
Step one step, yeah.
Ukianza na step moja, hii ingine tu inaendelea na Mungu anaweza kutenda na anaweza kuonekana. So nikurudishe tu kidogo. Kwa hivyo utunzi wako wa nyimbo ulianza na kutunga nyimbo za dunia ama ilikuwa vipi?
Nakumbuka tu moja ya kidunia yenye nilikuwa nimeandika before niletewe hizi za gospel.
Na sasa hii karoho ya baba yako si ndio ilikuwa inakuletea nyimbo ama vipi?
Ndio maana nang'ang'ana kashindwe hako karoho. Hako karoho kashindwe, manake unajua mahali umezaliwa unaweza badilisha jina, hujui uliitwa jina kwa sababu gani, hujui walikuwa na ibada gani ukiitwa hiyo jina. In fact nilikuwa naitwa Mwangangi. Kitambo alikuwa ananiita Mwangangi.
Mundu ya kwanga.
Mwangangi. Mwangangi. Alafu hiyo jina nikaikataa.
Si wetawa Mwangangi.
Nenda Mwangangi. Ayunaona Mwangangi. Hiyo Mwangangi, Mwangangi yani ni roho ya kuhangaika.
Kuhangaika.
Ukitoka hapo unaenda pale una msimamo.
Kweli.
Na mama yangu hiyo roho akaniambia tubadilishe jina. Kaenda akabadilisha nini birth certificate, nikaitwa Kioko. Kioko, unajua mtu wa kwanza huyo akasoni kala mukatene. Ngoka isa acha.
Ukaisa.
Keino kila kino.
Kila kina mauta.
Nikawa mtu wa kurauka, wa kuamka asubuhi, nikaitwa Kioko sasa.
Oh, yeah.
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu manake hiyo jina haikuniachia chenye ilikuwa inamaanisha katika maisha yangu. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Wow. We thank God, your story is very touching and we thank God for that. Na ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye anaendelea kuelimika na anaendelea kuona umuhimu wa kukaa mbele za Mungu. Kwa hivyo kama uko na Terry, kama unaimba nyimbo za kidunia unaacha unakuja huku kwingine na mambo yanakuwa mazuri. Back to our story now. I want to hear this story of kifaranga, kwa sababu hii kifaranga ilitembea sana sana kwa mitandao. Kuna watu bedhi na kama akina Faith, kama huyu anaitwa Faith. Faith alikuwa anaitwa nani? Faith, I think Faith somebody. Anasema ya kwamba alikuulizia hiyo story but ukamficha. Unajua
Anaitwa Faith Judy, rafiki yangu sana. Ako Mlolongo.
So mi nataka kujua, hata mimi nataka kusikia hiyo story. Hebu tuelezee what happened na kulienda aje, ama hii kama yai ulikuwa umepewa Mombasa ama mimi nataka kusikia hii story ya mayai ikakuja ikaangua, ni kuangua? Ikaangua, ikakuja ikapatiana kifaranga. Hii kifaranga iko na miguu. Hebu tuelezee kulikuwa kuaje na ikakuwa kuaje, na alafu ni nini ili happen?
Kifaranga sasa. Tuko
Tuko hapo kwa kifaranga.
Okay. Nilikuwa na kuku. Nilikuwa napenda sana kufuga kuku pale nyumbani. Na vile tu kuku anataga mayai. Analalia mayai. Baada ya siku fulani, siku ngapi? Kama 21 hivi, si ndio?
Yes,
Kuku analalia mayai kwa siku ngapi?
21.
21. After 21 days, si kuku akatoka na vifaranga.